Alo, siku mingi sisemei kuhusu kwetu Fizi, kwetu Bubembe, kwetu Baraka. Kuna mtu aliniuliza, Didier, avec hii vita ima parcelle Baraka. Parcelle Baraka toujours ziko, parcelle Baraka zinanunuliwa kweli, na wakati quelquefois le malheur est bon. Kama uko na pesa zako ulikuwa na hésiter kununua parcelle Baraka, hii wakati ya certitude ndio wakati ya kununua parcelle, ndio wakati ya kununua parcelle. Na ndio maana kwa nawaambia mkuwe nafuata video zangu. Kuna video nilifanyaka mu 2023, niliwaambiaga bwana Baraka akutafikaga vita ovyo ovyo tena. Mkuwe nafuata, mkuwe narudilia quelquefois, munaenda kutizama video zangu. Unajua mu communication mnakuaga vitu vitatu, mnakuaga mimi niko nakuaga juste na analyse, lakini mu information mnakuaga catégorie tatu. Kuna kuaga rumeur, information ya kweli na bongo, wala mensonge wala fake news. So mimi nilibambiaka Baraka akutafikaka vita ovyo ovyo tena. Nilibambiaka depuis 2022 nilikuwa naimbaimba hapa Baraka akutafikaka vita. Leo hivi kama uko na opportunité yako, kama ulikuwa na maidea kununua Baraka, parcelle Baraka, ndugu yangu nakwambia c'est une occasion ya mzuri ya kununua parcelle Baraka, kwa sababu tu wa mingi balikuwa mwa certitude oh, vita itafika vita, mpaka hivi watu wakingani mwasiwasi, hatuwezi kuchanter victoire. Lakini kwa nawaambia bwana, hii vita ikisema iishi kama gisi niliwaambiaga, bwana, kuna batu batatoka Mabukavu, batatoka Magoma, batatoka hata Mabutembo kuja kuenvier ville ya Baraka, kuja kuenvier territoire ya Fizi. Bamekuja kukuta bwana fasi yenye iko mieux sécurisée Mkongo mzima ni territoire ya Fizi. Naenda kwanza kuremercier, félicitations wazalendo, félicitations ya Kutumba, félicitations viongozi wote wazalendo wa territoire ya Fizi na wa territoire ya Uvira na wa territoire ya Mwenga. Donc unakuwa kuta hii vita hii ilikuja kuonesha sasa pouvoir ya bazalendo par rapport ya basoda betu ba FARDC. Unaona gisi balizuia vita na partir yenye ilitokea ndio itasababisha bwana parcelle tena Baraka zitapanda bei. Kumbe nawaambia bwana mwenye anahésiter kununua parcelle Baraka mwai wakati mwai vurugu yenye kingali, sasa c'est une bonne occasion ya kununua parcelle Baraka, kwa sababu kila mtu wote iko na wasiwasi peut-être vita itafika nini, lakini ona presque 2 mois na pahali ya vita kuendelea kuja ng'ambo ya kwetu, vita viko nazidi kurudia kwenye vilitoka. Na ndio maana niliwaambia bwana, kuna video nilifanyaka hapa, kuna parcelle iliuzikanaka 3000 au $300,000, iliuzikanaka $300,000 juu ya nini? Juu kuna watu webo bako na jouer na politiki ya Mkongo, banasema seule fasi yenye itakuwa mieux protégée ni territoire ya Fizi. Na ndio maana unakuwa kuta kila siku naambiaka batu bazalendo betu abako bazalendo ba maparti politique, abako bazalendo bakwenda kuprotéger macarrés miniers za wengine batu. Bazalendo betu bangikuwa bana ebo bako pale juu ya tamaa ya franga, batuweza kudhibiti hata ile entité ya Misisi. Misisi kila siku bako na nani natoa maoro na maoro pale Misisi tu. Bakiseme bwana bazalendo baseme bazibiti Misisi 6 mois wala 3 mois, abawezi kukosa mamilioni na mamilioni ya madolari. Lakini kuja kukute bwana bazalendo betu sisi ba territoire ya Fizi ebo bako pale kugombania bulongo, abako pale juu ya franga. Kweli kuna kuaga umoja machangamoto mnakuwa nafikia, c'est normal, c'est normal, akukwa kila siku haitakuwa kuwa vere, kuna kuaga changamoto zabo, lakini quelquefois sie babembe tujipige kukifua. Wewe unaona après avoir hii succès ya wazalendo tu kuzuia partir ya vile ya Uvira, unasikia kuna wengine tena watu bali bote wanatukana katukana na babembe babembe hivi kimya. Sijui kama mko na mwisho observe vitu kwa media social, hakuna mwenye tena iko na babembe hivi babembe hivi. Leo waliona kwenye kuko force ya babembe, so quelque chose utaweza kudharau babembe, lakini babembe bako na force yabo, bako na changamoto zabo kweli, lakini force ya babembe kwanza ile kupenda nchi yabo. Parmi bakongoli imekuja kuonekana batu benye banapenda bakongo, banapenda bulongo ya Kongo ni babembe. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, ukiwa mubembe ujisikie fier na una ingine vile tofauti na ile territoire ya Fizi, wala una ingine vile tofauti na vile ya Baraka. Vile ya Baraka ndio vile métropole ya babembe bote, na leo hivi kila mtu ataenvier akuje kuikala mu territoire ya Fizi.
Batu wao na kila siku Goma bako na uwa watu, bako na violer ba mama, bako na violer batoto, bako nafanya mascandale na mascandale ya ajabu. Bukavu hivi hivi batu ba Bukavu wanakuwa na juta. Batu ba Bukavu wanakuwa na juta. Ndio maana nilikuwa nakwambia ndugu yangu, kweli utaweza kudharau Baraka kwa sababu unajua ile Bubembe ni yenu, au jui thamani ya hiyo, lakini kuna watu sasa bamekuja kuona thamani ya Bubembe. Na wakati vita itaisha tu, wakati vita itaisha, mutaona gisi tena maparcelles gisi yatapanda bei. Kama ulikuwa na parcelle yako chunga, lakini après vita kuisha tu, à partir ya 2026 unakuwa kuta ule mwenye kwa sema no shina kola parcelle bala aine ole shina kola parcelle bala, ataona gisi sasa wenye bako batoto ya mterritoire ya Fizi gisi batakuja kuenvier vile yetu ya Baraka. Bapatron batatoka Magoma Mabukavu huko. Wewe unaona gisi bapatron baliomba ku niveau ya Bukavu, ku niveau ya Goma, kwa sababu watu walikuwa naomba Mungu M23 ikuye, anaomba Mungu juu hapo ikuye kuprofiter kupora. En tout cas c'est dommage, tulikuwa na jua bana peut-être rebo ndio ba mavile bako civilisés, bako na ma université, lakini bako naomba Mungu vita ikuye juu baende kupora. Lakini leo sisi hivi benye tunainvestir kwetu Baraka, tuko na shukuru Mungu, tuko na remercier ya kutumba bana, ni mwanaume, vitu vyetu vimekuwa protégés. Tulikuwa na wasiwasi, tulikuwa na bana, tutapoteza watu, tutapoteza vitu, lakini bana Mungu alipenda aoneshe force ya Babembe, alipenda aoneshe force ya bateto ya territoire ya Fizi. Najua kweli tulipotezaga epembo yetu Ebu ila Mungu amulaze mahali pema, mais c'est pas la fin du monde. Ebu ila alikufa, lakini kulibakia bangine bebu ila na bangine bebu ila wazaidi batazidi kujitokeleza. Message ndugu yangu, ulikuwa mdiaspora, peut-être ulikuwa na dugudugu ya kuinvestir kwetu territoire ya Fizi, kwetu Baraka, kwetu Bubembe en général, usikati tamaa. Leo hivi imekuja kuonesha fasi yenye iko mieux sécurisée mkongo mzima ni territoire yetu ya Fizi. Kweli watu walikuwa na tendance, oh, hivi vita itakuya nini, lakini tuliwaonesha force yenye tuko nayo sisi watoto ya Fizi, na ndio maana niliwaambiaka vita, niliambiaka watu 2022 mfuate video zangu. Nakumbuka niko na frère yangu wa Australia, kwanza naenda kumsalimia bwana enye wenye akiwa Australia, nilimwambia, aliniulizaga question vita yeko, tukamwambia kwa situation gisi mimi niko naongea na ba autorité ba kunyumba baba zalendo, sio rahisi kupoteza vile ya Baraka kwenda kupatia vile ya Baraka mume ya ba M23 wala mume ya Nanga wala mume ya Banyarwanda. Najua kweli Mungu wa Babembe atazidi kutuprotéger si Babembe paske tulikuwa humilié un peu partout, na unakuwa ukuta mutu tu ovyo ovyo anakuwa Babembe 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 hivi, lakini leo situation inatupatia raison. Kumbe na kuencourager kwa hii wakati hivi bei iko kama vile inasimama wala inashuka. Kama ulikuwa na opportunité, profite hiyo opportunité ya kununua parcelle kwetu Baraka. Okay, merci. Tuzidi kuombea watoto wetu wazalendo, Mungu kuzidi kumwombea ya kutuma Mungu azidi kumulinda. Félicitations bazalendo ya territoire ya Fizi, bazalendo ya Uvira, bazalendo ya Burega, courage.